Safari imekwiva, safari imekwiva na this time Harmonize bana ameona kwenye safari yake asimuache mwanae Chinga kuelekea kwenye tour ambayo anaenda kuifanya huko nchini Marekani. Harmonize ameungana na IBRAAH mpaka kufikia huko nchini Marekani, lakini pia atazunguka kwenye mabara tofauti tofauti. This time kwenye tour yake ataenda Europe, kama haitoshi atakuja kumalizia hapa Afrika. Karibu sana kwenye e-trending ya Rick Media. Mimi naitwa Mirado. Big shout out kwa Tecno Mobile Tanzania, lakini pia Webline Computers. Hawa ni wauzaji wa laptops pamoja na kompyuta za aina mbalimbali. Unaweza ukawa check sasa hivi kupitia ukurasa wao wa Instagram, wanatumia Webline Computers, alafu ukaagiza kifaa chako chochote cha kompyuta ama ukapata ushauri pia kutokana na matumizi yako ambayo wewe unahitaji kutumia hiyo kompyuta na ukashauriwa vizuri kabisa. Sasa kwa sasa hivi bana, CEO wa lebo ya Kore Music Worldwide Harmonize ameshaondoka tayari nchini na kuelekea Marekani kwa ajili ya kuanza tour yake ambayo itaanza tarehe 4 ya mwezi wa 9. Sawa, lakini pia atafanya show mbalimbali akiwa huko nchini Marekani kwa sababu show zake zinaanza tarehe 4 ambapo atakuwa Ohio, lakini pia tarehe 5 atakuwa Houston. Kwa hivyo atafanya hizo show back to back, na hii itakuwa ni Jumamosi, si ndio? Jumamosi ya mwezi huu wa 9 Harmonize anaanza tour yake katika mji wa Ohio, lakini pia atakuja kufanya na Houston siku inayofuata. Lakini pia tarehe 18 Septemba atafanya Phoenix show yake huko huko nchini Marekani, lakini pia tarehe 23 na 25 atakuwa Las Vegas. Yani hapo hajaweka wazi sehemu labda ama ukumbi ambao atafanya show zake, lakini atakuwa katika mji wa Las Vegas. Lakini hiyo itakuwa inafunga sasa zile show zake za mwezi wa 9, na mpaka kufikia hapo ataanza tena show nyingine mwezi wa 10 ikiwa ni Oktoba 10 ambapo yeye atapiga hizi show New York, One Africa. Nadhani tunalifahamu hili ni moja kati ya tamasha ambalo ni kubwa sana kule nchini Marekani, ambalo huwa linawakusanya wasanii wengi kutoka Afrika, lakini pia hata wale waliopo nchini Marekani wenye asili ya Kiafrika na vitu kama hivyo. Sawa, lakini pia atakuja kufanya show nyingine. Oh, sorry, hii ya One Africa itakuwa ni show ambayo atafanya tarehe 1 ya mwezi wa 10, lakini pia atakuja kufanya show tarehe 8 ya mwezi wa 10 ambapo atakuja kufanya show Canada, Edmonton. Alafu atakuja kufanya tena show nyingine tarehe 9 ya mwezi wa 10 Los Angeles. Hizo ndio show miongoni mwa show ambazo atazifanya mwezi wa 10, lakini pia atafanya show nyingine tarehe 16 ambayo atakuwepo Salt Lake City. Atakuja kufanya tena tarehe 22 Atlanta, tarehe 23 itakuwa ni Syracuse, New York. Hapo atakuwa amefunga mjadala kwenye swala zima la mwezi wa 10, si ndio? Kwenye upande wa show ambazo atazifanya Marekani. Atatoka ataenda Europe ambapo Oktoba 30 atakuwa na show katika Copenhagen, katika mji wa Copenhagen na Denmark. Alafu tarehe 6 Novemba atakuwepo Sweden. Lakini pia hapo baada ya kumaliza sasa kwenye show zake hizo za Europe atafanya show katika bara la Afrika ambapo atakuwepo katika nchi ya Sierra Leone, hii ikiwa ni tarehe 8 ambapo atafanya show yake Januari. Yes. Of course hizo ndio ratiba ambazo tayari Harmonize ameziweka wazi kuhusiana na tour yake hii ambayo ameamua kuifanya, na of course ameona si mbaya kama atamchukua msanii wake Chinga IBRAAH kwa ajili ya kuhakikisha bana naye anamtambulisha huku duniani, na hata kwenye show zake nadhani atakuwa anajaribu kumpandisha one time moja ili na yeye aweze kugain experience, aweze kuelewa ni jinsi gani ambavyo show za kimataifa huwa zinafanywa na vitu kama hivyo, kwa sababu tunatambua IBRAAH tangu atoke hajapata show za nje ya nchi. Kwa hivyo kuwepo naye pengine hii itamfanya aweze kuona ni jinsi gani ambavyo anatakiwa kucheza na crowd anapokuwa international, kwa sababu tunafahamu wasanii wengi ambao wanatokea East Africa ama wanatokea Tanzania Inapokuja swala la kucheza na crowd wanapokuwa katika show za nje, kidogo inakuwa ni changamoto, inahitaji nguvu ya ziada kidogo. Kwa hivyo kwa IBRAH inabidi naye ajifunze, kwa sababu Harmonize ameshazoea kufanya show hizo international na vitu kama hivyo, na nadhani hii ni nafasi nzuri sana kwake kujifunza. Lakini ukiachilia mbali Harmonize kuweza kutangaza kwamba ameondoka na IBRAH, IBRAH mwenyewe amekuja na kujibu ama kushukuru juu ya yeye kuchukuliwa na bosi wake Harmonize na kuandika ujumbe kupitia ukurasa wake wa Instagram. Hii ni baada ya kuandika kwamba "Thanks God, may you bless this trip. I believe that you exist. Zidi kunipa nguvu na furaha ili nizidi kufanya vitu vikubwa zaidi. Nisingesema hivi Mwenyezi Mungu kama nisingekuwa hapa ulipo nifikisha. Umenipa jina #IBRAH, ukalipa na umaarufu, ukanipa na mashabiki wasio na kiwango kwa muda mfupi sana. Hakika wewe ni mwema na wa kuabudiwa ni wewe." Haya ndiyo maneno ambayo ameandika IBRAH kwenye ukurasa wake wa Instagram akiwa ameposti cover ambayo imemuunganisha pale kwenye tour ya Harmonize kwamba na yeye atakuwa ni miongoni mwa watu ambao wataungana na Harmonize kwenye hiyo safari yake. Of course, IBRAH hapa amemshukuru Mwenyezi Mungu kwa the way ambavyo amempambania. Amempa jina, amempa umaarufu. Sasa hivi IBRAH naye ana mashabiki zake, lakini pia ameendelea kufanya vizuri kila siku kupitia kipaji chake. Kwa hiyo siku zote bana, mtu ambaye ana juhudi na kuhakikisha kwamba kipaji chake kinakuwa pale sehemu ambayo yeye anataka, basi Mungu anakuwa naye anamuangalia mtu huyo. Kwa hiyo muda mwingine watu wanasubiriaga, ni swala la muda tu, pengine labda amehaso sana, amejaribu kutafuta huku na kule, lakini hakufanikiwa mpaka kufikia kukutana na Harmonize na kuweza kushikwa mkono na kufika hapo ambapo IBRAH yuko sasa hivi. Kwa hiyo pongezi sana kwa IBRAH, lakini pia pongezi nyingi ziende kwa uongozi, I mean Harmonize na uongozi wote wa Konde Music Worldwide, kwa sababu IBRAH amekuwa ni msanii wa kwanza kumilikiwa na lebo hiyo na tayari ameonyesha ni jinsi gani ambavyo lebo hiyo imekuwa ni kubwa na uwezo wake wa kuweza kumanage wasanii kwa muda mfupi sana. IBRAH sasa hivi naye unaweza ukamtoa tena kwenye ma underground akawa ni msanii ambaye tunamuongelea kwa jicho jingine kabisa kwenye muziki wa Bongo Flava. Of course, unaweza uka drop comment yako hapo na ukaniambia nini ambacho unakiwaza kuhusiana na IBRAH baada ya kufika huko nchini Marekani. Pengine hii inaweza ikawa ndio safari yake ya kwanza. Hajawahi kwenda kabisa. Atakuwa amesafiri kweli. Sawa, lakini pia big shout out kwa Tecno Mobile Tanzania na wauzaji wa laptops ambao ni Webline Computers. Hawa ni wadau wetu wakubwa sana ambao wanahakikisha kila story ambayo inaruka kupitia Rick Media, basi wao wanakuwa wametia mchango wao wa kutosha. Mimi naitwa Mirado na hivi ndivyo ambavyo na sign out, lakini nikukumbushe tu kwamba unachotakiwa kukifanya ni kusubscribe na kuturn on notification ili kuendelea kuwa mwanafamilia wa Rick Media, pia kutufuatilia kwenye kurasa zetu za Instagram, Facebook pamoja na Twitter ambapo tuna